Kitu cha kwanza mtakachofanya ni lazima tufanye mageuzi ndani ya chama chetu na serikali nzima katika wilaya ya Moshi mjini, ili binadamu tulionao waweze kupokea mishahara kila Jumamosi, ambako huu utakuwa ndio mshahara kuonesha kwamba tuna shida. Jambo la pili, vijana ni wengi sana, hawana kazi, hawana mahali pa kwenda. Ndio ujambazi na uhuni wa hali ya juu, na serikali kuwa katika mapinduzi kila mara. Wanatakiwa hawa nao wafanyie kila namna waweze kupokea mshahara, na watapokea mshahara kwa sababu hawana kazi. Jambo lingine, katika ukoo mzima wa Tanzania, wanawake na wanaume, wanawake ni wengi mno, hawana mahali pa kufanya jambo lolote, mpaka inafika mahali wanadharauliwa. Hawa nao tutawafanyia kila atakalowezekana, wanapokea mishahara na kujengewa nyumba na kuishi maisha yaliyo bora. Pili, wanafunzi wote wanaosoma shule hakutakuwa na kodi au jambo lolote, ila nao watalipiwa kila kitu na kusoma bure. Na jambo lingine tunalolizungumza, kwa sababu tayari tumeshaanzisha kama alivyofanya Mheshimiwa Rais wetu kwamba zianzishwe wodi za shule za sayansi. Sasa tunataka tuhakikishe kabisa kwamba katika hali nikipewa nafasi hiyo, jambo la kwanza, hospitali zote tulizonazo mkoa wa wilaya ya Kilimanjaro hazitakuwa na rundo la watu, ila tutaanzisha magari maalum yanakwenda nyumba hadi nyumba ili watu waweze kutibiwa na kupona bila kuhangaika rundo la kujazana huko. Hilo ndio neno lingine. Jambo lingine, tutavunja njia zote nyingi zinazokwenda kutokuhalalisha maisha ya sisi watu kuishi. Kwa mfano, tunazo njia nyingi ambazo tunaweza tukazifanya. Njia tutakayofanya ya kwanza ni kuhakikisha kabisa kutakuwa na jengo maalumu la kukusanya waganga wote wa kienyeji watakaa pale ili waweze kutoa kila aina ya vitu. Kuna mifano, watu wanapata vichaa, watu wanapata sijui nini. Kwa hiyo hapa ndio tutaanzisha vyombo vya kisayansi, tutaanzisha silaha baada ya kutumia bunduki sijui na kuagiza nchi inakuwa ni matatizo. Wataunda na pale kuna silaha zingine. Mfano, nimeona experiment moja huko nilikwenda, chombo kinapigwa hapa, mtu Dar es Salaam kule anapata kichaa na uongo, anakimbia.
Mzee Mwaliko, muda wako umekwisha, omba kura.
Kura yangu ninaomba 5, namba 5, yani 5.